Waititu ambaye ni gavana wa kaunti ya Kiambu akijitetea tu kuambatana na kubanduliwa kwake nje, akiweza kusema kwamba kuna mengi ambayo hayakuzingatiwa wakati ambapo wabunge wa kaunti yake walikuwa wanaangazia suala hilo la kumbandua. Na sasa tunajumuika na mawakili ambao watakuwa wenye kutuchanganulia tu kile kikao cha asubuhi ya leo jinsi ambavyo kimefanyika. Si mwingine bali ni Danstan Omari na vilevile kabisa Denning Okato. Asanteni sana kwa kuwa nasi. Kwanza kabisa labda kwa mtazamo wenu tu kama mawakili, labda tukianza na wewe Okato, kikao cha leo asubuhi tumeona wale mawakili wa Waititu wakisema kwamba kuna mengi ambayo hayakufanyika. Utaratibu mwingi haukufuatiliwa wakati ambapo swala zima la kubanduliwa kwake linajadiliwa bungeni, akiwakosoa kama vile hawakufikisha idadi ya wabunge wanaohitajika katika bunge hili la County Assembly ili waweze kufanya swala hili. Unaonaje mambo haya yanavyokwenda?
Kwanza kabisa nashukuru kwa kunialika hapa, na niseme kwa kweli, na ndio maana huwa tunasema sheria ni msumeno. Kwa upande mwingine utapata kuwa wengi wanasema Waititu amevunja sheria, lakini kidogo nitakubaliana na mawakili wa Waititu. Utapata kuwa sheria ina taratibu zake, na ndio maana bunge la kitaifa, mabunge ya kaunti yote yana taratibu ambazo zafaa kufuatwa. Ukiangalia mjadala ambao uliwasilishwa bungeni, kulikuwa na idadi fulani ya wabunge wa bunge la kaunti la Kiambu ambao walikuwa wao wamejumuika hapo ili uamuzi kutolewa, na utapata kuwa kati ya 92 ni 57 pekee walikuwa wameketi katika bunge la kaunti. Na utapata huo ni utaratibu ambao ulikiukwa, na huu utaratibu ni utaratibu ambao uko katika sheria. Kwa hivyo kidogo unaweza pata ndio Waititu alifanya makosa, lakini tukija kwa mkono wa sheria, na huwa tunasema kawaida ni mrefu, lazima unapenya katika shimo nyingine, na utapata kuwa sheria yaweza kuwa upande wa Waititu.
Ndiposa basi nitakuwa na kuleta Omari ndani ya mazungumzo haya nikikuuliza tu sheria na utaratibu, haki inapatikana vipi kati ya mawili haya?
Waititu ameshtakiwa kwa kuvunja sheria. Ameshtakiwa kwenye wale wanaohitajika kuangalia kama alivunja sheria. Kwa hivyo jambo ambalo linaangaziwa zaidi ni kwamba yale nimeyasikia leo, nafikiri wale ambao ni MCAs na wale ni county assemblies wa Waititu, wa County Assembly ya Kiambu, wangetuuliza maswali tungewaambia kwamba iwapo unaenda kwenye koti kulaumu mtu ati alivunja sheria kwa kuiba, basi na wewe lazima ufuate sheria katika kumfikisha kotini. Kwa hivyo mawakili wa Waititu wamekuwa werevu zaidi. Badala ya kujibu mashtaka ya Waititu kwamba yeye na bibi yake waliiba fedha, walichukua mashamba, walifanya kitu fulani, wale mawakili wamesema kwamba hatutajibu hizo, sisi tutauliza, je, sheria ilifuatwa? Jambo ambalo Hassan kwangu mimi naonelea kwamba ili swala sitaki nilizungumzie juu ya Waititu. Swala hili nalitaka kulichukulia kwamba fedha za umma zitazidi kupotea kwa sababu wale ambao tumewaandika kazi kama Kiambu County Assembly hawajasoma, hawajaelewa kufuata taratibu. Hivi kwamba wale mawakili wa Waititu wanajitayarisha kwamba Senate ni political process, huenda Waititu akaangushwa, lakini wakifika kotini watauliza kwamba je, sheria ilifuatwa kutoka mwanzo mpaka wa leo? Jambo ambalo Mkenya utajiuliza, je, ile ilikuwa ni sadfa ya kimakosa kutofuata zile sheria ama ni taratibu zilitengenezwa kwa minajili ya kumwokoa Waititu atakapofika kotini? Kwangu mimi naonelea kwamba wale county assemblies, wale mawakili walikuwa pale, wale MCAs wanajua taratibu. Kesi ya Waititu, kesi ya Wambura already ishasema kwamba ili kumtoa governor lazima ufuate sheria. Je, watu wanajua threshold ya quorum ni 2/3 ya kila mtu. Mtu anaposema kwamba walikuwa watu 57 na threshold ni 67, hiyo kitu ishaanguka. Kwa hivyo mimi naona kwamba Waititu alipanga jinsi atakavyookoka.
Na wale wanaomleta pale wanalia machozi ya mamba, wanadanganya Wakenya ati ho, tumemleta Waititu hapa, Waititu ameachiliwa na Senate ama ameachiliwa na mahakamani. Kumbe wao kutokana na step ya kwanza walijua wanafanya makosa ya kuweza kumwachilia Waititu. Kwa hivyo it's a very sad day kwa Wakenya.
Kwa hiyo ni swala ambalo labda kisheria huenda akawe mwenye kuokoka, ama kuna vile ambavyo pia sheria itaona kwamba kuna makosa yalifanyika na ima hatukufuata utaratibu wa kushtaki, lakini haifuti yale makosa ambayo yalifanyika.
Wajua, ni vyema tutofautisha masuala mawili. Kuna swala ambalo wanasema Waititu amevuja na amefuja pesa za umma. Hiyo ni kesi ambayo iko kotini kwa sasa, yaendelea, criminal case.
Na yeye mwenyewe alisema kwamba iendelee kesi.
Criminal case. Lakini sasa hapa kule kujibu ambao vile wakili anasema, kule kujibu ambao mawakili wa Waititu wanafanya, hawaangazii lile swala la kuna kesi kotini ambayo inaendelea. Kwa sasa wanaangalia ni vipi watamuokoa Waititu. Na unaona kuwa
Na kuokoka kwake kwa sasa kunajiri katika utaratibu wa mashtaka.
na ni utaratibu
Ni utaratibu. Lakini kuna ikiwa Senate itaangalia kipengele cha 159 cha katiba. Katika ile katiba Wanjiku alipitisha, Wanjiku mmoja akiwa wa Kiambu, ni kwamba justice, haki itendeke kwa misingi ya haki, on merit, sio procedural technicality. Ikiwa Senate watafuata hivyo, basi watasema kwamba ndio tumesikia procedure hazikufuatwa, lakini jibu swali, je, bibi yako alichukua shamba? Alafu tena ikifika wamechukua hatua ya procedure ya Article 159, kile kipengele kilifikishwa kwenye mahakama ya Supreme Court na ikasema kwamba ikiwa mtu atapuuza kufuata procedure asikuje kutuambia hivyo. Kumbuka kesi ya DCJ Mwilu, ushahidi DPP alikuwa nao wote. Wale mawakili waliangazia jinsi ule ushahidi ulivyopatikana, uliibiwa. Basi sheria inasema kwamba lazima upate ushahidi kulingana na taratibu fulani. Kwa hivyo swala ambalo tutajiuliza ni kwamba, na ndio maana naeleza wengi wa wananchi wetu, koti ni koti za sheria. Koti sio koti za emotions. Nimeona kule Senate wale ambao ni county assembly wanajaribu kueleta hisia, emotions, oh vitu zilifanyika, oh vitu zilifanyika. Kuna sheria ya kutekeleza hizo vitu. Kwa hivyo mimi naonelea kwamba iwapo tutazingatia utekelezaji na kufuata taratibu zilizowekwa. Kwa criminal kuna Criminal Procedure Code. Kwa civil matters kuna ile inaitwa Civil Procedure Rules and Regulation. Kwa Senate, Standing Order number 75 lazima itafuatwa.
standing order.
Na unaona mawakili wanajaribu kueleza kwamba angazia Article 181 inasema nini kumuondoa governor. Angazia Standing Order 75.
Inasema
Angazia Article 47, a fair administrative action. Lazima mtu asikizwe. Leo hii mimi nikienda kotini, mtu anaposhtakiwa, wakili akiwa pale lazima apewe nafasi ya kuzungumza.
tuliona kwamba wakati ambapo wakili wa kaunti akiweza kuzungumza na kuibua zile ambazo Omari anazitaja kama kuvutia hisia za mwananchi. Hatukatai kwamba sheria inafaa ifuatwe, lakini utaratibu huu wote wa kumbandua na mambo kama hayo ni mambo ambayo pia vile vile kabisa yameungwa mkono na kupingwa katika kaunti ile ya Kiambu. Kwa hiyo haki itatendeka vipi kama hisia zangu kama mwananchi nitakuwa sijasikizwa?
Na niposa kawaida unasikia kuwa kuna court of public opinion na kuna courts of law. Kile kikao maalum ambacho seneti inaendeleza kwa sasa ni kama koti, na sharti watafuata sheria ambazo zimewekwa kutokana na hata kama kuna standing orders, sheria ambazo zimepitishwa na bunge kwa jumla, sharti zitafuatwa. Na utapata kuwa kama yule wakili wa kwanza ambaye alizungumza, wapata anaanza kusema Waititu hamuheshimu Mungu, wajua, na vitu kama hivyo.
Kuna wajane ambao wameibiwa mahali na
Kwa hivyo Wakenya si Wakenya wote pia wanamwamini Mungu, ni kweli au la? Kwa hivyo ukianza kuleta maneno kama hayo, unapoteza ule muda wa kuleta sheria hapo ndani, kwa sababu wewe ndiye umeleta hiyo, wewe ndiye umefanya hiyo kesi kwa hapo, huo mjadala umeletwa katika bunge la Seneti. Ni kazi yako ujitahidi kuonyesha kwa kweli, hata kama mnakumbuka kuwa taratibu zilivunjwa katika bunge la kaunti.
Likiukwa, eh?
Ni kazi yenu kuonyesha, ndiyo mnasema Waititu aliiba, kesi iko kotini. Jaribu kuonyesha ni vipi aliiba na ni vipi kwa kweli taratibu ilifuatwa kuonyesha kuwa alibanduliwa kama gavana. Lakini tukileta masuala ya kuonyesha kuwa Waititu wamheshimu Mungu, mara Wakenya wahisi vyema, tukileta hisia za Wakenya katika huu mjadala ama katika hiki kikao, tutapoteza sisi wote.
Naam. Na labda hatuwezi pia tukawa ni wenye kupuuzilia mbali hisia za Mkenya katika kitu ambacho kinagusa Mkenya kwa njia moja au nyingine.
Twende mbele. Hasa ICC, tulikuwa na wewe hapo tukiketi hapa tukijadili ICC. Kila mtu alikuwa na hisia kwamba Rais Uhuru Kenyatta na William Ruto na washukiwa wengine wanne walikuwa wamefanya uhalifu. Rais Uhuru Kenyatta alisimama na kusema kwamba sheria lazima ifuatwe.
Ifuatwe.
Ule Ocampo hakufuata sheria.
Kesi yake ikatupiliwa
Alisikiza vile watu wanapiga kelele, siasa za siasa. Mahakama pale ilikataa ya ICC ya kwamba Ocampo hakufuata sheria, kesi ilikufa. Tumefika wakati ambapo wale hawafuati sheria katika kutekeleza kazi yao lazima walipishwe. Ocampo hakulipishwa. Sasa hivi watu wa Kiambu hawakufuata sheria, mamilioni ya pesa ya Kiambu zimepotea. Kwa kosa gani? Ule county clerk, ule county speaker hakufuata sheria. Kwa hivyo sisi kama Wakenya tunahitaji kufika wakati ambapo ikiwa ni Omari nimepewa jukumu la kuhakikisha kwamba mwizi yeyote afanyiwe uchunguzi kulingana na sheria, ashtakiwe kulingana na sheria, afikishwe kotini ama Senate kulingana na sheria. Iwapo nitakiuka kufanya ile kazi, ule mwizi kila Mkenya anamjua aende bila kuadhibiwa, basi hata mimi natakana kukamatwa na kushtakiwa.
Bila shaka.
Sababu Kenya haitasonga mbele, na nimesema kwamba hili ndilo kosa Mkenya hajajiuliza. Je, investigation inafanywa vizuri? Je, ule mtu ambaye anakuwa investigated amepewa nafasi ya kujitetea? Yale ndio mawakili kama sisi hutumia kotini. Na unaona mawakili, tunajua kwamba yenyewe huyu jamaa ameua, huyu jamaa ni mwizi, lakini wapi ushahidi kulingana na sheria?
Bila shaka, mgala muue na haki umpe. Hayo ndio yanayosema Danstan Omari. Mpenzi mtazamaji, usiende mbali, tunaendelea na uchanganuzi huu baada ya muda usiokuwa mrefu.